Sana kwa Young Africans ya Ramovic na Ken Gold wataenda kudefense timu yao kwa namna hii hapo ya ulinzi.
Mondia Poda, wengine wanaita ginger white au white ginger.
Watasiti karibu na golini kwao kwa ajili ya kuwapatia kazi ngumu Young Africans kucheza.
Dawa hii ni nzuri sana katika mambo mbalimbali ya kimwili na kiroho.
Namna gani ambavyo watakavyokuwa wanapishana Young Africans na kutengeneza runs ndani ya safu ya ulinzi ya timu ya Ken Gold ndio itakayoenda kuamua idadi kubwa ya magoli kiasi gani itakayoenda kufungwa.
Dawa hii utakapooga itakuletea faida ya bahati na kukuondolea mambo mabaya. Lakini dawa hii inatumika kwa mvuto wa mapenzi, biashara na kazi.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumejiandaa vizuri kuweza kuikabili Yanga.
Dawa hii ambayo inaitwa Mondia, kazi yake kubwa kabisa kusafisha damu mwilini utakapoitumia kunywa.
Tunaheshimu Yanga timu kubwa, ili kuweza kupata matokeo kwenye mchezo. Kusema kweli kila timu nyingine na maingizo mengi mapya, na nilikuwa na changamoto sehemu ya nyuma kuzuia, nimeleta wachezaji wazoefu na imani mchezo utakuwa mzuri, tutaibuka na alama tatu.
Dawa hii inaleta hamu ya tendo la ndoa. Dawa hii inaleta hamu ya kula. Dawa hii inakwenda kuongeza wingi wa manii au mbegu za kiume.
Walivyosema kweli nimeingiza wachezaji wengi, so wachezaji nafikiri timu nzima iko sawa sawa, kasoro nafikiri Bernard Morrison ndo ana changamoto, anamalizia matibabu ili atakuwa na mazoezi, akiwa wachezaji wote wako vizuri.
Dawa hii inakwenda kuondoa utasa au ugumba kwa wanaume wale ambao hawana uwezo wa kupandikiza mimba.
Ni kweli mchezo 16 alama 6, so utaona ligi isimame mpaka katikati. Kwa hiyo sisi tunaanza upya, kwa tegemea matokeo na alama tatu.
Lakini dawa hii inakwenda kuongeza uwezo wa nguvu za kiume.
Omar Kapilima huyo kocha kwa upande wa timu ya soka ya Ken Gold.
Dawa hii ina uwezo wa kufanya uume ukasimama kwa nguvu na damu ikaflow katika uume, kwa hiyo uume ukasimama ukawa na nguvu zaidi.
Kuna msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia hapa anaitwa Tracy Yanga, alikuwa ananiuliza anasema, Mkulu, hebu tuambie Ramovic kafukuzwa Yanga ama
Mondia Poda ni dawa ambayo inatibu pressure, inatibu matatizo yoyote yanayohusiana na matatizo ya wazazi kwa mwanamume, lakini inasafisha mfumo wa mkojo wa kiume.
kaomba kuvunjwa mkataba? Ni ameomba yeye kuondoka, ni makubaliano ya pande zote mbili.
Dawa hii ni nzuri sana.
Okay.
Dawa hii niweze kusema the better, better,
Yanga
Makubaliano ya pande mbili ni neno la kidiplomasia, lakini in reality Yanga ameachika
better, better. Naomba nikufundishe sasa ambapo utaweza kutumia dawa hii pamoja
Yanga
kimkataba.
na kisaka uchawi, ukaweka mwembe pori, ukaweka na mrama mweusi, basi itakwenda kuongeza nguvu za kiume na itakwenda kuongeza wingi wa
Yanga ameachika. Taarifa tulizokuwa nazo kwamba kocha alikuwa anaweza kuvunja mkataba kwa kulipa mshahara mwezi mmoja. Maanake ni kocha kavunja mkataba.
Oh, yes, lakini kwa makubaliano yalikuwepo
manii. Lakini dawa hii ni tamu. Utakapotafuna dawa hii, utapokwenda kuomba kitu
Kimkataba.
makubaliano ya kimkataba.
kwa mtu, basi utakubaliwa kwa haraka sana.
Okay, Yanga ndio hivyo, mechi yao ni saa 10, si ndio?
Dawa hii inaitwa Mondia Poda, wengine tunaita mwenda.
Pale uwanja wa KMC, lakini mchezo mwingine ambao unachezwa leo ni kati ya Tabora United dhidi ya Namungo FC.
Dawa hii ni nzuri sana. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Mbwicha Wagi, niite Kapilima Spiritual. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88.
Huyu hapa kocha Juma Mgunda, msikilize kuelekea mechi ya leo.
Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu au Mbwicha Wagi, dawa za asili.
Kubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama, na imani kwa uwezo wa Allah inshallah tutaendelea kuwa salama, basi tukatimize kile kilichotuleta hapa Tabora.
Nenda TikTok ukanitafute Kapilima Spiritual au Kapilima Production. Ninaomba ukanifate kule Twitter kama Kapilima Medicine, na hapa YouTube napatikana kama Kapilima Production au Mbwicha Wagi.
Kiujumla kwamba maandalizi ya kucheza na timu nzuri, timu bora yenye wachezaji wazuri, yenye mwalimu mzuri, wenye maeneo mazuri ya Tabora, tumejiandaa nao vizuri, kwa sababu tunalijua hilo, tunafahamu na tunatambua kwamba tunacheza na timu ya aina gani.
Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam, Tanzania ndiko ninakopatikana. Karibu uje ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri.
Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu nzuri kama Tabora mpaka tumefika hapa, basi pia yamekamilika.
Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu kabisa. Kwa 0763 220 257, 0763 220 257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 ndizo namba zangu, napatikana WhatsApp na kawaida.
Siku zote mchezaji aingizwe, haipaswi aingizwe tu kwa sababu kama amepigiwa kura. Unaingiza wachezaji kutokana na mahitaji yako, kipi kimepungua, kipi cha kuongeza. Kwa hiyo kilichofanyika ni mahitaji ya timu. Kwa hiyo yale mahitaji kwa namna moja zaidi ya asilimia kubwa tumefanikiwa kuyapata. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tunahisi kimekosekana kwa namna moja au nyingine kimekaa vizuri.
Lakini tunatibu magonjwa mbalimbali kama vile sikoseli, matatizo ya sukari, matatizo ya presha kupanda na kushuka, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya fangasi sugu PID na kadhalika, matatizo ya ovari, uvimbe njia ya uzazi, tezi dume, matatizo ya ngiri, matatizo ya utumbo, matatizo ya matumbo yote. Lakini pia tunatibu matatizo ya kichaa au endaadhimu au akili kuenguka.
En ce qui concerne le match, comme vous
Amin.